The ire by the American senators comes against the backdrop of the president naming her daughter as an assistant minister.
Wonder shall never cease. Samia Suluhu has appointed her daughter, Wanu Ameir, as the Minister of Education. Actually, the Assistant Minister for Education.
Mimi Wanu Hafidh Ameir naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Wanu Hafidh Ameir naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nepotism.
The government of America, they want nothing to do with Tanzania if Samia Suluhu remains to be the president.
The ire by the American senators comes against the backdrop of the president naming her daughter as an assistant minister.
As a matter of fact, they have said that now they're reviewing their relationship with Tanzania. Let me explain how this happened. I'm sure by now you've already heard about the terrible things that are happening to the Tanzanian people.
Okay, everyone needs to at least know what's happening in Tanzania right now.
Out of 32 million voters, 31.5 million people voted for her.
97.66% of the vote. The youth started protesting. Violence was later turned to revolution. So right now, they later sworn her in as the new president of Tanzania.
Quite interesting.
And I'm telling you, America noticed. Senator Jeanne Shaheen of the United States Foreign Relations Committees, she accused Suluhu's ruling party, that is Chama cha Mapinduzi, CCM party, of endangering both citizens and foreign visitors of the country in the 5 days of darkness.
This is what is happening today.
She called it the 5 days of darkness, and I find it to be the accurate description of what happened. So now America is reviewing their relationship with Tanzania, and a lot of people are expecting America to put sanctions on Tanzania, but also they're expecting to put travel bans on senior officials of the Tanzanian government.
What you all need to understand is that the main opposition did not take part in that very then election because he was disqualified. Well, why he was disqualified, why their party was disqualified, I don't know. But the main opposition party was disqualified from not taking part, and some other big political parties too we are disqualified for not taking part, except those emerging political parties. So those are the parties that have the remaining 500,000 votes.
The country's opposition party, this is where it gets really horrific. They are claiming that 700 people have been killed since Friday.
We've seen the Parliament of Tanzania standing up and calling us names, even when some members of parliament have said a few things, or Kenyans on the online platforms have said a few things.
Tuliwaona kwenye maandamano, mwandamanaji analeta vurugu, anakunywa maji, anampatia na askari naye anakunywa. This is Tanzania, hicho kitu hakipo.
Ilijulikana tu kuna watu watafanya vituko, lazima wasiwekwe ndani. Siku moja nilikuwa nafanya ziara Iringa, waliniuliza, Mheshimiwa mbunge, yani kile kituo cha Ipogoro tukikamatwa la la la, hali yake ni mbaya, tunapigwa sijui tunafanya nini. Kaambia polisi sio lazima uende. Na bahati mbaya sana wale polisi sisi tumewapa virungu, tumewapa bunduki, tumewapa maji washawasha. Sasa ukienda pale unategemea utapata nini?
Mama ni rais wa nchi hii, sio kwa sababu mlipiga kura, na sisi tumo.
Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya.
Walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile? Eti alafu mtu anakuambia tukasome kwao, tukasome nini?
Ninawaonya majirani zetu, they should ever never dare again, wasije tena. Ninatoa onyo kwa niaba ya wabunge wenzangu, ninatoa onyo kwa vibaraka wanaokubali kutumika kwenye mataifa yao. Tanzania sio mahali salama kwao.
They have stood in that house and lectured Kenya and saying that Kenya is full of bad manners, that Kenyan youth are not listening to the older persons. But I think in this country we have been able to prove that it doesn't matter that if you are older.
Watu wa TZ wamerealize that during that massacre, 7 of their footballers were murdered. And so they are hinting that they might hit the streets again. Akizamia.
Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Huko TZ wase wengi wenyewe walimanyurishwa si ati nini. Huu unasikia sasa kuna nini imetokelezea, ni sad news. Ati kuna maplayer wa saba wa timu moja waliuliwa maandamano. Mimi nakwambia ni Bulanda. Alafu to make it worse, si ati walipatikana kwa street wakauliwa. Walikuwa makeja zao wametulia. So ati hiyo mairia maskari walikuwa wakitembea kwa ma estate. Akipata sasa kwa keja kama mko maandamano, mabamba mnakulishwa. Mimi nakwambia ni Bulanda. Maplayer wa saba wa timu moja, Bulanda, mama ina ni fulat, fulat.
We've got some quite disturbing news coming in from Tanzania, and actually fresh protest may hit the waves in Tanzania again. Why? Because Tanzanians are now realizing 7 footballers from Tanzania had been killed during the Tanzanian massacre.
Yani tulikuwa tunasema huyu wetu ni Githinji the Butcher, Butcher man. My friend, tulikosea. After chenye tumeona kutoka TZ, eh? Huyu wetu ni padri. Huyu wetu ni padri, my friend. After vitu tumeona kutoka TZ, eh? Ah, huyu wetu si Githinji the Butcher. Huyu sasa ni padri. Eh.
Sijaona mtoto wa Mama Samia Suluhu amepigwa risasi. Sijaona mtoto wa Heche amepigwa risasi. Sijaona mtoto wa Polepole amepiga risasi. Watoto ambao wamepigwa risasi ni wamaskini kama mimi na wewe.